Unasikiaje kuumia nikiongea mapenzi ya jinsia moja kama upendi?
Yes.
Unatakiwa upone, ukaombe, ukatubu, uombe rehema kwa Mungu.
Amina.
Ili upone kwenye hilo eneo.
Amen, amen. Thank you, Lord.
I don't know kama naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kwa kuna watu kabisa. Ngoja nikwambie, tunahitaji Mungu aingilie kati.
Amen.
Kwenye siasa pia waende watu wa Mungu.
Amina.
Watakaopinga mambo ya uovu.
Oh yes, amen.
Siasa sijui nini ni ushetani. Wewe sasa nenda wa Mungu sasa.
Amen.
Ili vitu wanavyotaka kupitisha mwanaume mwenzake amuoe mwanaume mwenzake. Usema hakuna hicho kitu.
Amen.
Hakuna. Upige meza useme hakuna hiyo jambo, hakuna.
Amen.
Wakiwepo 10, 15 wa kupinga namna hiyo. Patachimbika, patachimbika.
Patachimbika.
Sasa angalia wapendwa, nyinyi hamuelewi. Ukisikia siku wanasema tuna spika wa bunge anagombea, Juliana kachukue fomu.
Amina. Yes, thank you.
Ukisikia sio anaenda kugombea nini, kachukue fomu.
Amina.
Kagombea bado simama kwa ajili ya haki. Lakini hebu angalia, unaruhusu watu wanaoruhusu ushoga, watu wanaoruhusu kusagana, watu wanaoruhusu kulawitiwa, watu wanaoruhusu mapenzi ya jinsia moja. Alafu kuna siasa limoja hapa liko hapo tu baba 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 shababa baba baba. Kuna siku kitaeleweka. Raba baba baba. Wewe chukua hatua.
Amen.
Nimesema chukua hatua.
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea.
Niendelee.
Amen.
Kwa hiyo angalia. Watu wengi, most of the people hawaelewi, wanaona kichwa kichwa. Sikiliza nikwambie, hata kama mahali, hata kama ni hapa.
Amen.
Hata kama mahali hapo kuna kundi kubwa la watu wanakusanyika, kabla haujaingia kuabudu, jiulize maswali haya. Kwenye kiti kakaa Mungu ama kakaa shetani?
Amen.
Kwenye kiti amekaa Mungu ama kakaa shetani? Unatakiwa ujiulize haya maswali.
Amen.
Sasa unakwenda tu kwa sababu yani uonekane kwamba umesali kwenye nani. Sikiza nikwambie kitu, nikwambie siri
Amen.
ambayo kuna mtu mmoja alienda mahali kusali, na huyo mtu ni mchungaji. Haleluya.
Amen.
Wakati namalizia, na huyo mtu ni mchungaji.
Amen.
Akaingia kwenye hilo kanisa. Alipoingia kwenye hilo kanisa, akatoka, akaambia, akasikia sauti inamwambia, nywele zako zimeshachafuka. Inabidi unyoe nywele zote pamoja na ndevu. Yaani usionekane nywele hata mmoja.
Amen.
Kuna shida.
Amen.
Inabidi unyoe nywele zote na ndevu. Kwa sababu nywele zimeshachafuka na ndevu zimechafuka. Inabidi uzinyoe, yani kama pabaki kama usoni hapa.
Amen.
Jaribu kwanza, umeingia mahali tena kwenda kusaidia au kuabudu, afu nywele zikachafuka. Nywele zina maana gani? Mwambie wenzako napajuka hapo.
Napajuka hapo.
Kwa hiyo kwenye familia kuna kiti.
Amen.
Anaweza akakaa Mungu, anaweza akakaa shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo.
Amen.
Leo.
Oh yes.
Leo.
Oh yes.
Nasema leo.
Amen.
Mungu anakwenda kufanya jambo.
Oh yes.
Mungu anakwenda kufanya jambo.
Amina.
Mungu anakwenda kufanya jambo.
Amen.
Mungu anakwenda kufanya jambo.
Amen.
Wale ambao wamejikusanyia viti vya watu, wamestawi kibiashara,
Oh yes.
Oh yes.
Wamestawi kwenye eneo la siasa, wamestawi kwenye eneo la elimu, wamestawi kwenye biashara.
Oh, yes. Oh, yes.
Tunawanyang'anya mchana wa leo, watabaki bila kitu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako vita ndani ya nafasi.
Vita ndani ya nafasi.
Sema tena vita ndani ya nafasi.
Vita ndani ya nafasi.
Sema tena vita ndani ya nafasi.
Vita ndani ya nafasi.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.